Yule wa kwanza kakatwa ume wake, na akisha kukata hawakuruhusu kutoka mle ndani mpaka wamalize wote nyie huku, kwa sababu akitoka yule kakatwa sehemu zake za siri, nyie wa huku mtahofia tu, lazima mtaanza vurugu. Vidole wanakata, lakini wanakata na viungo sehemu za siri. Umeona? Hospitali kapokelewa, muda huo mimi naishi yani kwa kujificha, yani nikiona tu zile sura hospitali, yani nakaa na kila anayekuja namwangalia hivi, nikiona zile sura nikimbie, yani niepukane nazo. Yule mshikaji kafika, yani kwanza alipofika hospitali kakata kabisa, ni haongei, na hisi maumivu yalikuwa mengi sana, haongei kazima, wamemwekea drip pale, ikabidi tena mimi niwepo tu pale hospitali. Chakula anakula cha hospitali, yani chakula anacholetewa kula ndio tunashare hivyo hivyo, umeona. Kwa mwisho wa siku ni kwamba simu yangu mimi nilikuwa nayo mfukoni, lakini sasa huwezi kunipigia wewe mtu wa huku kule ukapiga kama unavyompigia mtu wa Airtel au Voda au nini kule ukanipigia mimi ukanipata. Yaani njia nyepesi ya kuwasiliana ilikuwa ni WhatsApp. Umeelewa? Na muda huo mimi sijui bando kule nitatoa wapi, sijui vocha zao ziko vipi. Line yangu ni hii ya huku Tanzania. Umeelewa? Kwa ndichokifanya pale, nikamwomba ule mshikaji simu, nikaingiza namba za washikaji wa huku. Nikachukua picha yani kwa yule mshikaji, afu nikatuma matukio yote yale ya hospitali yale, nikaongea na muongezi yote kama ilivyokuwa kule kwenye mjengo tokea tunatoka kule, nikatuma. Nilivyomtumia mwanangu nilivyoona amezifungua akawa anajibu, nikamjibu kwa muda huo kama tulichati kama nusu saa hivi. Baadaye nikamwambia basi sawa, usitume tena message humu kwa sababu hii simu sio ya kwangu, afu na watu huku mimi mpaka sasa siwaamini. Hizi conversation zote mimi nafanyaje? Nafuta. Basi poa, tayari zile video nishamuonesha ndugu yetu ndio hivi kimemkuta hiki. Nikaa nimezifuta kwenye ile simu ya yule mshikaji. Nikamrudishia simu yake. Basi baada ya hapo nimekaa kama siku 4. Ile siku ya pili mshikaji kaja kuzinduka usiku. Mimi nipo nimekaa kwenye kiti pale, maana yeye alikuwa analala kitandani, mimi kwenye kiti pale nikikaa ndio paka panakucha, yani usingizi utanipitia hapo hapo.
Na upande huo tena tungependa kujua, maana pale hospitalini mlikuwa mmeenda mpelekwa tu na mtu. Tungependa kujua hayo gharama za matibabu pale hapo bed rest, maana nahisi aliandikiwa pale ni kulazwa kabisa. Tungependa kujua hayo hela za matibabu ni nani ambaye alikuwa anashughulikia, aidha ni nyinyi zile pesa zenu za akaunti au ni yule mtu ambaye aliwakuta na kuwasaidieni kuwapeleka hospitali.
Yule mtu nadhani ndo aliongea nao. Kwa kweli mimi niliona tu mtu anahudumiwa, lakini sikutoa hata 10 mbovu. Nikawa na imani kabisa huyu mshikaji alitupakiza kwenye gari ndo anashughulikia hili swala. Umeona? Basi alivyopata ufahamu nikamuuliza, lakini muda huo kashapumzika sasa, halii tena. Umeona? Nikawa namuuliza vipi, ilikuwaje? Akanambia yule wa kwanza kakatwa ume wake. Umeona? Na akisha kukata hawakuruhusu kutoka mle ndani mpaka wamalize wote nyie huku, kwa sababu akitoka yule kakatwa sehemu zake za siri, nyie wa huku mtahofia tu, lazima mtaanza vurugu. Umeona? Ndio maana kule kuna chumba kingine, yani akikatwa yule anawekwa kwenye chumba kingine, ndio zile kelele tulikuwa tunazisikia mwanzo. Umeona? Akanambia kwa vidole hawakati. Akanambia vidole wanakata, lakini wanakata na viungo sehemu za siri. Na nahisi sehemu za siri ndio wanazipenda zaidi. Hivi vidole tu ni kwa sababu ya kutuvuta, kwa sababu wanajua kidole ukikata hakina madhara, lakini sehemu za siri ndio sehemu lengwa yenyewe. Umeelewa? Basi baada ya hapo amenisimulia mkasa wote. Nikamwambia sasa wewe mpaka wanakuvua suruali wanaanza kukata hivi, wewe ulijua kwamba kile ndio kidole? Akanambia kule usifikirie kwamba kuna mtu mmoja. Muda huo sasa anaongea lakini bado anatetemeka, machozi yanamlenga na yeye. Hakuna mtu mmoja, kuna watu kama wanne sijui watano, mwenyewe anavyosema hata kuangalia vizuri. Yani
Na aliwezaje kutoka mikononi kwa hao watu?
ndo akawa ananipa kisa sasa.
Kitendo cha kuingia mle ndani wakatia komeo pale, wametia komeo ni vile vitasa vya, kuna kitasa kanyonga hivi kanaingia kwenye komeo tap kana nasa. Lakini ukikazungusha tena upande wa pili kanafungua. Basi wakakatia kale kakitasa tap. Akashangaa tu wawili wamekuja wamemshika mkono huku na huku. Umeona? Wengine miguu huku na huku. Akaja mwingine kwa mbele, akaja akavuta ile suruali hivi shap. Akaishusha, ndo kushika hivi kwanza kukata hivi, ndo mshikaji kaanza na yule yule wa mbele, yani kuruka, huyu kamwachia akamsukuma. Sasa zile kurupushane, huyu alivyosukumwa kadondoka hivi chali anavyonisimulia yeye. Basi akawa anasukuma hao wengine, hao waliokuwa wameshika miguu kwenye kufurukuta sana, ndo amenyofoka ile suruali ile imenyofoka. Akakimbilia pale kwenye kitasa akakinyonga, akazungusha, akakinyonga tena kule kwa nje, maana yake amewafungia. Umeona? Ndio kukimbia, anasema kimbieni. Ndio sisi hapa sebleni sasa, na sisi tukaanzaje kukukuruka kukimbia sasa. Basi ndio hivyo alivyokuwa ananisimulia. Mwisho wa siku ni kwamba yule mshikaji mimi nikamwambiaje, mimi siwezi kujielezea, sijui nataka niende kituo cha polisi sijui ni nini, ila nilisema tu neno moja, ile neno popote lipo, nilimwambia polisi. Umeona? Polisi. Basi na yeye nadhani ana upeo kidogo, akajiongeza, kanipeleka kituo cha polisi pale. Mimi maelezo niliyatoa kwa Kiswahili, kiukweli niliyatoa kwa Kiswahili. Nadhani wanamkalimani sijui walifanyaje wenyewe, wakawa wameyabadilisha wakaelewa tukio, lakini mimi nilichowasisitiza zaidi ni kwamba kama yule mtu wanamwangalia, waniruhusu kwanza mimi nifanyeje, nirudi nyumbani.
Yaani urudi peke yako bila wewe mwenzio.
Aha, nirudi hapo tayari na uoga, najua kabisa nishamkabidhi mikononi mwa polisi, hawezi wakamwachia. Umeona? Wakaniuliza wewe umekuja kujaje? Nikawaelezea mkasa wote, wakaniambiaje unapajua tukio lilipotokea? Umeona? Nikawaambia kwamba kiukweli kwa kurupushane zilizokuwepo na umbali uliokuwepo, kwamba tumepanda bodaboda, tumetoka pale, tumepanda gari tena, siwezi nikapakumbuka, mimi ni mgeni, yani sijui hata njia.
Kwa upande wa maswali wewe kwa unaelewaje? Sasa maana unasema kwa lugha yao hujui, na unasema kulikuwa hakuna mkalimani, ni nini zilifanyika pale mpaka wao kubadilika.
Kitu ambacho kilikuja kutokea pale ni kwamba baada ya mimi kuongea yale maongezi ya kwanza kwamba tu kuna 1 2 3, wao wakamtafuta mkalimani lakini mkalimani aliyemleta mara ya kwanza alikuwa Kiswahili naye anasuasua, kwa sababu ni mtu ambaye nadhani sijui kakaa Tanzania, lakini amebezi sana kule kwao. Kwa Kiswahili naye anasuasua. Kwa walichokifanya mengine nahisi walikuwa wanayafanya mtandaoni. Yani maongezi mpaka tunamaliza maongezi tulichukua siku nzima.
Kwa walikuwa wanafanya translation huko mtandaoni.
Nadhani ndio ilikuwa hivyo kwamba wanabadilisha maongezi kwa njia ya mitandao.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Na ilikuwaje kwaje sasa baada ya yote ilikuwaje mpaka sasa yani tungependa kuja sasa umefikaje nyumbani Tanzania?
Aha, baada ya kuelezea vile nipo na yule mshikaji tukawapeleka hospitali wakamuona yule. Basi mimi nikaongea tu kwa Kiswahili, bana mimi naombeni nirudi tu nyumbani, huyu muangalie atakuja na yeye. Wakaniuliza nilivyofika pale, nikawaelezea mlolongo wote, nikatoa na vile vitambulisho vile, kwa sababu kulikuwa na karatasi za mwenyekiti, za mjumbe, za nini, umeelewa? Nikazitoa zote nikawaonesha, jamani hizi hapa na mihuri hii hapa. Umeona? Nilivyoonyesha vile, basi akaja mkuu wa kituo pale. Alivyokuja mkuu wa kituo naye akaelezewa kwa lugha yao. Sasa wakaanza kuongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Ikanibidi tena mimi nikalale kituo cha polisi siku hiyo kwa kunihifadhi, umeona? Wakabaki huku maskari wawili kwa ajili ya kumlinda huyu mgonjwa mwingine, umeona? Kesho yake wakanioji tu kidogo, mida nakumbuka ilikuwa mida sijui ya saa 5:05, wakanipakiza kwenye gari lao tukaenda mpaka airport. Umeona? Airport ya kule.